On to Koru, where more than 20 people were injured after a bus they were traveling in rolled at Koru area in Muhoroni, Kisumu County yesterday. The Climax bus was heading to Kisumu from Nairobi when it overturned and rolled. Nyanza Traffic Commander Mwangi Ng'ang'a, confirming the road accident to the Standard, said there were no casualties, although 6 people suffered major injuries. The injured were rushed to Muhoroni Sub-County Hospital for treatment, while 6 others were referred to the Jaramogi Oginga Referral Hospital in Kisumu. An eyewitness recounted the accident, saying he had come from work and was a few meters from the highway when he saw the bus driver try to avoid hitting a boda boda rider when he lost control and swerved off the road, rolling into a nearby bush.
Vile nilikuwa nimefika tu hapo Maram, hii basi ya Climax ilikuwa imetoka Nairobi. Sasa kufika hapo Maram, kuna mtu wa pikipiki alikuja tu akapiga U-turn mbele yake, ndio ilifanya hiyo basi ikakuja kwa speed, lakini sasa ilikuwa inajaribu kulenga huyu mtu wa pikipiki. Sasa vile ilikuja na hiyo speed ikapotoka kwa barabara na ikaingia na ikateremka chini ikaanguka, lakini watu waliumia, lakini hakuna mwenye alikufa.
Tumeshuhudia ajali ambayo imefanyika na gari ya Climax ambayo ni Honest. Ilikuwa inaenda side ya Kisumu, imetoka side za Nakuru. Wakati ambapo ilifika pahali penye kuna bumps, kulikuwa na pikipiki mbele yake, so ikajaribu kuhepa isigonge mtu wa pikipiki, ndo gari ikatoka nje ya barabara na juu hapo imeslant, so ika overturn. Hatukushuhudia mtu ambaye ameaga, lakini kuna mahusira, watu wenye wameumia na walikimbizwa hospitali.
We send a message of good wishes to all those who are injured in that accident and to all road users. Kindly let us all be mindful.